Zile vurugu za raia wa Kenya kuchoma bunge lao zilisababishwa na serikali ya Kenya kuwanyonya raia wa Kenya mpaka wakafikia mishipa ya damu ya raia wa Kenya. Sijui umenielewa? Yaani serikali ya Kenya ilikuwa inawanyonya raia wa Kenya, lakini ilikuwa haijafikia mishipa ya damu. Sasa ilipofikia mishipa ya damu ndio Wakenya wakafanya walichokifanya. Sasa kinachoendelea Ufaransa ni kama vile serikali ya Macron ilikuwa inaelekea kukaribia mishipa ya damu ya raia wa Ufaransa. Unajua mfumo wa kiuongozi wa hizi nchi za kibepari ni kundi la watu kunyonya wengine. Ngoja nikuthibitishie hili. Hivi leo hii akina Mo, akina Bakhresa wanatuuzia chakula. Kwenye kile chakula tunachokinunua kuna kodi ambayo serikali imeweka ili iende ili ipate. Sasa ikitokea kwamba serikali haiwezi kupata fedha za kuendesha nchi, ni kitu gani serikali inakifanyaga? Ni kuongeza kodi kwenye zile bidhaa ambazo wananchi wananunua. Kwa mfano chakula, mafuta, hii petroli, dizeli, manake na usafiri utakuwa ghali, maisha yote yatakuwa vurugu. Serikali ikishaongeza kodi kule, kumbuka kuna watu serikali inawalipa mshahara. Serikali haina fedha za kuwaongezea watu mshahara. Manake serikali inanilipa mimi mshahara wa 500,000. Bidhaa zimepanda bei. Mshahara wangu ni ule ule. Kumbuka hata makampuni binafsi huwa yanalipa watu mshahara kwa kuangalia ni namna gani serikali inalipa watu. Kwa sababu viwango vya mshahara vya akina Bakhresa, akina Mo huwa pia vinaangalia serikali inalipaje. Kwa hiyo nao akina Bakhresa, akina Mo wanapita mle mle. Kwa hiyo kama serikali haijaongeza mshahara na wao hawaongezi, kumbuka wao wanaendelea kupata faida kila mwaka. Kwa hiyo sasa maumivu yanavyofika katika mishipa ya damu ya raia, raia wanakuwa hawana plani B. Hichi ndicho kinachoendelea Ufaransa. Ufaransa inawaka moto yote. Kumbuka zile media pendwa zetu hazitupi hizi picha, lakini hii ni dunia ya mitandao ya kijamii. Hii ni dunia ambayo ni ndogo kuliko kijiji. Kijiji ni kikubwa sana ndugu zanguni. Hii dunia ni ndogo sana. Nitakupa mfano mzuri. Tangia niamke asubuhi sijasikiliza TBC. Na kuambia ule ukweli kabisa. Nimesikiliza Fox sana, Fox News ya Marekani kuliko TBC. Mtu atajiuliza kwa nini? Kupata uongo wao, maana maisha yetu wa Tanzania yameathiriwa kwa kuprogramiwa sana na watu wa magharibi. Kwa sababu ukifungua media nyingi za kwetu sisi, kumbuka media zetu za nyumbani zinatawaliwa na watu wa magharibi. Yaani zinarusha maudhui ambayo ni ya kutengeneza picha nzuri kwa magharibi. Kwa sababu media zetu sio zetu. Umesikiliza Cloud, sijui umesikiliza East Africa Radio, umesikiliza sijui EFM, sijui Wasafi. Wote hao wanajiendesha kwa kupata matangazo ya kibiashara ya kampuni za magharibi. Iwe pombe, iwe soda, iwe bia, chochote kile ni cha magharibi. Kwa hiyo kama watatengeneza picha mbaya kuhusu magharibi, hawatapata hizo endorsement. Nisiende huko. Kwa hiyo vurugu za Ufaransa kwa kifupi ni Wafaransa wana njaa. Nataka nikupe mchanganuo ni namna gani serikali na kunyonya, na sisi tupambane tuue hichi kitu. Hichi kitu ninachokufundisha alinifundisha Professor Richard Wolff. Richard Wolff alisemaje? Serikali itakupa mshahara, niongee kwa hela ya Kitanzania sasa, nisiongee hela ya Kimarekani. Kwa mfano serikali itakupa mshahara wa shilingi milioni 1, lakini kuna formula ya kiuchumi imetengenezwa kihalisi, fedha ambayo serikali inakulipa ni shilingi 100,000 na sio milioni 1. Sawa eh? Kitu ambacho serikali ingetakiwa ikulipe, serikali kwenye ile milioni 1 ikulipe 200,000 tu, alafu 800,000 ichukue. Kwenye hii 800,000 serikali ikate maji, ikate umeme, alafu isubsidize, nitumie hilo neno, ifanye ruzuku kwenye chakula kwenye ile ile 800,000 na gharama nyingine. Maana yake nini? Kwenye 200,000 yako hutalipa maji, hutalipa umeme na chakula serikali ipunguze zaidi ya 90%, alafu ikulipe tu 200,000. Kama kuna mtu angepiga kelele, katika maisha yetu. Manake ile 200,000 ukienda dukani utakuta unga unauzwa shilingi 300, mchele unauzwa shilingi 300. Ukienda barabarani ukipanda gari nauli ianzie shilingi 50 kwenye ile 200,000. Ni nani angepiga kelele? Yaani unaibiwa kwa mathematical formula. Unalipwa milioni lakini kiali halisi umelipwa 100,000. 800,000 anachukua umeme, maji, uko barabarani vurugu za usafiri, sijui nauli 700, 800, 1000, unajua mwenyewe kila mmoja anajipangia kwa kadri na yeye anavyonyonywa. Kuna kitu kinaitwa domino effect, kwamba kinasukuma kitu kimoja kinasukuma maelfu ya vitu. Hii yote ni mfumo wa kiutawala wa kidalali, kwamba serikali imeuza kila kitu ambacho ni cha raia na raia akawa mtumwa wa nchi yake mwenyewe. Yaani serikali, badala ya serikali itutunze sisi, serikali itakuwa imekusukumia kwa Bakhresa, imekusukumia kwa Mo. Ukiumwa kwenye idara ya afya, serikali imeshauza. Alafu mwisho wa siku, kila siku Bakhresa ni tajiri, kila siku Mo ni tajiri, kila siku akina Rostam Aziz ni matajiri. Wanavuna wapi? Wanavuna katika ardhi ya Tanzania. Nataka niwaambie kitu wa Tanzania, sisi hatuna mfumo wa kimaisha wa kibepari. Msingi wa kibepari sisi wa Tanzania hatuna. Tunahitaji kama unavuna, kama unalima na kuvuna Tanzania, riziki iwekwe mezani, tugawane kwa upendo. Hatutaki rhetoric za Kenya kwamba kila serikali ikikosa fedha inaangalia ni wapi iongeze kodi. Kumbe ile kodi ambayo serikali inaweka kwenye kile kitu inasababisha kitu kinaitwa domino effect. Serikali ikigusa mafuta, serikali ikigusa ugali, hiyo ni domino effect. Chochote ambacho serikali itakigusa, kinachogusa maisha ya Mtanzania, kinasababisha kitu kinaitwa domino effect. Kwani serikali isiende kuvuna madini iweke mezani iuze? Imeshawapa watu wanaitwa wawekezaji wavune, wajibebe wanavyotaka. Serikali itaona urahisi ni kugusa unga. Serikali itaona urahisi ni kugusa petroli au dizeli, kuongeza 100 100 200. Serikali ikiongeza 100 tu kwenye diesel au petroli ni domino effect. Mzigo unakwenda kwa Mtanzania wa kawaida. Hatuhitaji hizo domino effect wakati tuna madini. Hatuhitaji hizo domino effect wakati tuna mabwawa yana maji. Mpaka leo hii hatuna umeme wa reliable source of electricity. Kwa Tanzania, dunia imeshabadilika. Hatuhitaji kuishi kwenye mifuko ya kina Bakhresa na kina Mo. Tunahitaji tuvune rasilimali zetu, tugawane kwa upendo. Wafaransa wamezidiwa na njaa, wameamua kuichoma nchi yao. Hicho kitu kisitokee kwetu. Tunakizuiaje? Tupunguze udalali. Tupunguze udalali. Serikali inaelewa ninachokizungumza. Demokrasia na ubepari ni kudalalia raia wako. Tuelimike, tusiwe wasomi.